Adabu gani? Mikrofoni zishakuwa nyingi na hii yako inagoma kweli kweli, itatupelekesha. Twende nayo hapa hapa. Halafu almabhathu thani, tafiti la pili, adabu talibil hadithi, desturi za mtafuta hadithi. Haiji mpaka ivaliwe.
Tuweke bora tukuweke vizuri zaidi.
Sasa utanikera hapa kwa sababu huu waya wako ni mfupi, ile nikinenda itakuwa sina raha, ni kama mbuzi kati wa kamba. Mara ya pili sasa utafute waya mrefu. Tukija tukaanza tena darasa nyingine, nikikukuta hivi nitakukatalia. Mimi si mbuzi. Almabhathu thani, desturi la pili, adabu talibil hadithi, desturi za mtafuta hadithi. Kwa hivyo yule mwanzo muhadithi ni mwalimu na huyu talibul hadithi ni mwanafunzi. Kwa hivyo unaona ziko desturi za mwalimu na ziko desturi za mwanafunzi. Mimi si mwalimu hapa, lakini ziko nazo desturi ambazo natakiwa ni nazo kama mwalimu. Pamoja na ualimu, lakini usitambe ikafika mara tena na wewe ukaanza kuzivunja zile desturi, utakuwa umepoteza sifa za kuwa nani? Mwalimu. Na yule mwanafunzi naye pamoja na wanafunzi wake, lakini awe na desturi zake na adabu zake za mwanafunzi kwa mwalimu na katika darasa yenyewe. Ndio maana wakati mwingine huwa tunapiga piga kelele, kuna baadhi ya maeneo watu mara kapokea masimu, mara ana chati, mara hivi ndani ya darasa. Tunajaribu kuwakumbusha watu wazima wajibu wao katika darasa, sivyo? Hata mimi naweza kuwa simu yangu ikaleta kidogo tabu, lakini naweza kufanya jambo moja tu la haraka haraka, nikapokea, niko kwenye darasa, nitafute baadaye, ngoma imekwisha. Lakini sio tena vipi, kwani yale mambo yamekwendaje? Wamelipa zote, msiwaache, wang'ang'anieni. Sasa hiyo itakuwa tena kinyume cha adabu za nini? Za darasa. Unakwenda zaidi ya kile kiwango cha kuonesha kuwa wewe uko kwenye nini? Kwenye darasa. Unajiacha uko huru kama vile uko kijiweni ndio unapiga soga. Hiyo sio. Sasa nafani ya hadithi ina desturi zake kwa yule mwalimu na desturi zake kwa mwanafunzi. Mlango huu unataka kufundisha mambo haya. Almabahathu alawwal, utafiti la kwanza, adabu almuhaddithi, adabu za mtoa hadithi, mwalimu wa fani ya hadithi, adabu zake na desturi zake, ambayo hii inasaidia sio tu katika fani ya hadithi, lakini hata katika elimu nyingine mbalimbali, na wakati mwingine hata katika suala tu la malezi na mkubwa na mdogo katika kazi. Jeshini ndio mahala penye adabu kubwa zaidi kuliko mahala pengine popote duniani. Imethibitika hivyo kwamba taasisi yenye nidhamu kubwa duniani inakuwa ni jeshi, na jeshi likikosa nidhamu basi halifai, kwa sababu jeshi lenyewe linakwenda katika mfumo wa nini? Wa nidhamu. Na kama nyuki, nyuki ndio viumbe wenye nidhamu kubwa zaidi kuliko viumbe wengi walioonekana katika utafiti wa binadamu. Na ndio maana Qur'ani na sura nzima inaitwa Sura Nahl, wana adabu na desturi za kiongozi na muongozwa na kila mtu kwa jukumu lake. Na jeshini iko hivyo, mkubwa ana heshima yake na mdogo ana taratibu zake. Sasa na elimu inataka namna kama hiyo. Tunaanza adabu almuhaddithi muqaddima, utangulizi. Bima anna, ilivyokuwa kwamba alishtighala bil hadithi, kujishughulisha na fani ya hadithi, min afdali, katika bora zaidi alqurbati, ya kujikaribisha ila Allah taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ashrafi, na ni tukufu, asinaati, ya sanaa, yani fani mbalimbali. Narudia sentensi hii, bima anna, kwa ilivyokuwa alishtighala, kujishughulisha, bil hadithi, na fani ya hadithi, min afdali alqurbati, katika bora zaidi ya kujikaribisha ila Allah taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ashrafi sinaati, na tukufu zaidi sanaa, fani mbalimbali, na hii ni fani tukufu sana. Fayambaghi, basi inatakikana, ala, kwa yule ambaye, ala man, yule ambaye yashtaghilu, anajishughulisha, bihi, na hii fani ya hadithi, wayanshuruhu, na kuzieneza hadithi, baina nasi, baina ya watu, aniyatahalla, ajipambe, bimakarimi lakhlaqi, kwa njema tabia. Aniyatahalla, ajipambe, bimakarimi lakhlaqi, kwa njema tabia, wa mahasini shiami, na mwenendo bora au mazuri ya mwenendo, awe na mazuri ya mwenendo wake. Wayakuna, na awe mithala, ni mfano, sadiqan, wa ukweli, lima yuallimuhu linnasi, kwa kile anachowafundisha watu.
Mutabiqan, mwenye kutekeleza, lahu, kwa yale, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, kabla an ya'mura bihi ghairahu, kabla hajamwamrisha mambo hayo mtu mwingine, iwe yeye ni mtekelezaji wa kwanza wa yale anayoyasema. Abrazu ma yanbaghi an yatahalla bihi almuhaddith, yanayodhihiri zaidi, abrazu, yanayodhihiri zaidi au yanayochomoza zaidi. Hata baraza imeitwa baraza kwa sababu baraza inadhihiri au inachomoza, inatoka nje na watu wanakaa wanaonekana. Kubarizi ni kudhihiri. Wabaraza sallallahu alayhi wasallama, akachomoza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabarazu lillahi alwahidil qahhar, baraza ni kuchomoza. Abrazu ma yambaghi, yanayochomoza zaidi, yanayotakikana, an yatahalla bihi, yajipambe nayo, almuhaddithu, mwalimu wa fani ya hadithi. Kwanza, tasihu niyati, kuisahihisha nia, nia yake iwe safi. Wa ikhlasuha, na kuitakasa ile nia. Asifundishe fani ya hadithi kwa kutafuta sifa, asifundishe mambo ya hadithi kwa kushindana na watu, asifundishe fani ya hadithi kwa kwenda kumkomoa mwingine au kwenda kuvunja labda mambo ya watu fulani, aanze kutamba yeye na kutawala pale. Isiwe madhumuni yake hayo. Madhumuni yake hasa iwe kufundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake. Na hili ni gumu kweli, gumu kweli. Sasa hivi tumekuwa nao watu wanakuwa mabingwa hati dalili, hati dalili, lakini wao wenyewe ni watu wakorofi kitabia. Ukikaa nao mashaka matupu, kila mtu anamuona akakosea, wanavamia misikiti, wanataka kuitawala, fujo za kila aina. Halafu wanajiona wao ni wafundishaji wa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanakuwa tatizo. Tasihu nia, kuisaisha nia, wa ikhlasuha, na kuitakasa. Wa tathiru alqulubi, na kuzitoharisha nyoyo, min aghradhi dunia, na malengo ya dunia. Isiwe wanafundisha hadithi kwa kutafuta umaarufu, kutafuta mshahara mkubwa, kutafuta sadaka nyingi, pesa sana. Kahubi riasati, kama kupenda ukubwa, au shuhrati au mashuhuri. Arriasati, ukubwa, uraisi, uongozi na umashuhuri. Wasifanye kwa madhumuni haya. B ambayo ni ba kwa Kiarabu, ile ni alif. A, an yakuna, iwe akbaru hammihi, kubwa hamu yake, nashra alhadithi, kuzieneza hadithi. Hamu yake kubwa ni kuona hadithi za Mtume sallam zinaenea na watu wanazijua na kuzifahamu. Haya yanaingia katika elimu yoyote. Iwe nia yako kubwa wewe ni kueneza elimu, watu wakajenga uwezo. Tumefahamiana? Na nia yako iwe safi, watu wajue zaidi, wafahamu zaidi kadri itakavyowezekana. Na katika hili tunatofautiana sana, kwa sababu ukifanya uchunguzi katika maeneo yetu, kwa mfano hapa Zanzibar, ukasema waliopata bahati ya kwenda kusoma nje ya nchi wakapata elimu za juu ni wangapi? Na wale wanaofanya kazi ya kueneza elimu hiyo walioipata, katika hao waliopata hiyo bahati ni wangapi? Utakuta idadi ya wanaofanya kazi ni ndogo kuliko idadi ya wale waliopata hiyo bahati ya kuelimika. Mpaka unajiuliza kwa nini inatokea hivi? Kila mtu anatoa kisingizio, lakini ukikitizama wala hakina mantiki yoyote. Maanake hata kama ameajiriwa 9:30 anakuwa ameshaondoka kazini. Mwezi wa kawaida usiokuwa wa Ramadhani, magharibi inaisha, anayo nafasi. Lakini wengi wao hawafanyi kazi hizo. Ndio unakuja kukuta kazi za ufundishaji sasa zinamwangukia mtu mmoja, wawili, watatu, wamezidi sana watano. Na unamkuta mtu mmoja ana darsa misikiti mitatu minne, wakati kama tungekuwa tunafanya kazi sawa sawa, kila mtu mmoja angekamata msikiti mmoja tu na darsa zile zingekwenda. Lakini bado katika eneo hili tunalo tatizo, tunalo tatizo. Na ndio maana akifa shekhe anayefundisha, mnaanza kujiuliza nani atashika nafasi?
Mara mnakwenda kumlimbikizia zile siku za yule shekhe aliyekufa, huyu ambaye naye anafundisha, badala ya kwenda kumtafuta ambaye kakaa hafundishe, bwana we shekhe fulani kafa, zamu yako sasa, ingia ufundishe. Na wakati mwingine anafuatwa hafanyi, wanaona kama utumwa hii kazi ya kufundisha. Sasa hilo nalo ni changamoto kubwa sana kwetu sisi katika maeneo yetu haya. Ala kula hal, isiwe kutaka hubi riasati wa shuhrati, tushasema. Lakini hii an yakuna akbaru hami nashra alhadithi, iwe hamu yake kubwa ni kuzieneza hadithi za Mtume, kuzieneza hadithi za Mtume sallam, watabligha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kuufikisha ujumbe kutoka Mtume sallam, mubtaghian, akitaka kwa jambo hilo jazila alajri, ujira mkubwa mkubwa ujira, akitaka kwa jambo hilo mkubwa ujira, atake ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, minallahi, sio kwa binadamu. Binadamu wanaweza kukupa, wanaweza wasikupe. Wakikupa heshima, wakikupa chochote pokea, hawajakupa vumilia, tafuna jongoo kwa meno, fanya kazi, na ujue kuna siku za kupata na siku za kukosa. Sasa iwe siku ulizopata utumie kwa kubakisha kwa ajili ya siku za kukosa. Ukiishi namna hiyo, kazi hii utaiweza. Lakini ikiwa unataka kinachoingia hapo hapo ndo kiondoke, umepata laki, unafikiria kwenda kutafuta simu la gharama, unatia na vocha 20,000, unaanza kupigia marafiki, unategemea na kesho utapata tena sadaka ya 100,000. Haiendi mambo namna hiyo, lazima ujue kuishi kwa kiasi. Haya, Allah yuhaditha, asitoe hadithi za Mtume sallam bihadharati, katika hudhurio, man la yule ambaye huwa aula minhu, yeye ni bora, huyo ni bora kuliko yeye katika kutoa hadithi, lisinihi, kwa sababu ya umri wake, au ilmihi, au kwa sababu ya elimu yake. Akiwepo mtu anayejua zaidi kuliko wewe katika fani ya hadithi, mwachie yeye, usijitie kimbelembele. Na pia akiwa yeye ni mtu mzima, hata kama elimu zenu zinafanana, mwachie yeye kwa heshima ya utu uzima. Ni yale yale ya msikitini. Ikiwa mtu anasalisha ana ilmu zaidi kuliko mwingine, asiyekuwa na ilmu kuliko yule asitangulie, ampishe mwenyewe. Ikiwa elimu zao sawa sawa, atatangulia mwenye umri mkubwa. Ya ummuhum a'lamuhum fa in kanu fil ilmi sawaan fa akbaruhum sinnan, awaongoze anaojua zaidi kuliko wote. Ikiwa katika elimu wako sawa sawa, basi mwenye umri mkubwa. Hapa kiko vile vile kitu hicho katika desturi. Sasa akitokea mtu anayejua kuliko wewe, au mnajua sawa sawa lakini umri wake mkubwa kuliko wewe, mpe yeye nafasi, usitangulie. Ruhusa mbali, si tunasema kumtanguliza, anaweza kukuruhusu, akikuruhusu basi. Sasa kama uko pamoja na baba yako, halafu wewe unajua kutoa mawaidha, baba yako hajui, unasubiri ruhusa ya baba? Yeye si kazi yake ile. An yurshida, amuongoze man saalahu an shay'in, yoyote atakayemuuliza jambo, min alhadithi, katika hadithi, wa huwa ya'lamu annahu mawjudun inda ghairihi, na yeye akijua kuwa jambo hilo lipo kwa mwingine sio yeye, ila dhalika alghairi, amuongoze kwenda kwa huyo mwingine. Yani ikiwa wewe unajua jambo hili mimi silijui vizuri kuliko shekhe fulani, na kuna mtu kaniuliza, mwambie nenda kwa shekhe fulani, yeye anajua zaidi hili kuliko mimi. Hiki kinatushinda siku hizi katika elimu. Kila mtu anataka aonekane anajua yeye zaidi kuliko mwingine, na kwa hivyo hasemi jambo hili kamuulizeni fulani, anajua zaidi kuliko mimi. Zamani walikuwa wanatoka watu kwenda kusoma, akifika anaulizwa unatoka wapi? Natoka mahala fulani. Shekhe fulani hayuko kwenu? Yuko. Sasa kwa nini unakuja huku wakati kule shekhe fulani yuko? Umekwenda kusoma kwake? Fani hii anaijua, akasome kwanza kwa huyo, halafu tena ukimaliza utakuja huku. Siku hizi kila mtu anataka watu waje kwake hata kama hajui, na mpaka inafika wakati mashehe wanaoneana choyo. Kwa nini fulani anasikilizwa na watu wengi kwenye darasa yake? Wanafanya choyo hatari kweli kweli, wanafanyana wenyewe kwa wenyewe, na ziko taarifa baadhi yao hupigana ndumba. Sasa Sasa tena ikishakuwa walimu wanapigana ndumba, wanafunzi watafanyaje? Mashaka. Hubu zaamati wa riasati, hubu shuhrati, kutaka umashuhuri. Hayo ni mashaka makubwa sana. Tuyache, lakini tutanabaishane kidogo kwamba mambo kama haya si mazuri. An la yamtania min tahdithi ahadin, asikatae kumfundisha hadithi yoyote, likaunihi ghaira sahihi nia, kwa kuwa kwake hana nia njema. Kwa mfano kaja mtu kusoma hadithi kasema huyu namuona kama hana nia njema, simfundishi hadithi. Fa innahu yurja lahu sihhatuha, kwani yeye inatarajiwa kwake kuisahihisha nia. We mchukulie huyu binadamu, Mungu atamuongoza, pengine katika huku kusoma atajirekebisha. Tumefahamiana? Usimkatalie mtu kusoma kwa sababu unasema huyu simpendi au namuona mtu mbaya. We fundisha. Huenda katika ule ubaya wake akajifunza kitu kwako akarekebisha. Usibague wanafunzi. Tumefahamiana? Mpaka labda awe mkorofi. Maana wako wanafunzi wengine ni wakorofi. Unaweza ukamtia adabu kwa kumzuilia kwa siku fulani kuja, alafu ukamtizama anajirekebisha, au atapita akipayukwa. Mimi nafanya hivyo wakati mwingine. Kuna wengine wanakuwa watu wa ovyo kabisa. Yeye anataka asome anapotaka yeye na anavyotaka yeye. Na mmoja hakuwa na adabu, asasema wewe unalipwa na matajiri mapesa chungu nzima, wewe nisomeshe tu ninavyotaka mimi. Nikamwambia huna adabu, sikuone wiki nzima kwenye darasa yangu. Kama utajisahihisha nitakuona, hujajisahihisha nitakufukuza. Hizi za msikitini anakuja, lakini zile za kule kwangu asubuhi haji. Na za msikitini mwanakuja kwa sababu anajua humu siwezi kumwambia toka. Lakini hana adabu na ninamjua. Tumefahamiana? Wako watu namna hii. Kuna mashehe wanaopoteza adabu na kuna wanafunzi wanaopoteza adabu. Na kama hujawa mkali katika baadhi ya maeneo linakuwa tatizo. Haya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu asahihishe nia zetu sote. An yaqida majlisan, aanzishe kikao liimlai hadithi, za kuimlaisha hadithi. Kuimlaisha manake kuzitamka alafu wanafunzi wakaziandika. Wa taalimihi, na kuzifundisha. Idha kana ahlan lidhalika, akiwa nazo sifa za kufanya hivyo, basi aanzishe majlis, yani darsa. Siku hizi hakuna haja ya kuandikisha kwa sababu vitabu vipo vilivyoandikwa. Fa inna dhalika a'la maratibi riwaya, kwani hiyo ndio daraja ya juu kabisa ya mapokezi ya hadithi kama tulivyosema kule kwenye maratibu riwaya. Kipengele cha tatu, mayustahabu fi'luhu, yanayopendelewa kuyafanya, idha arada hudhura majlis limla, akitaka kuhudhuria kikao cha kutamkisha, kuandikisha hizo hadithi au kufundisha hadithi kwa ujumla. An yatatahara, ajitoharisha, awe safi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asiwe na majanaba, awe na udhu, asiwe mchafu. Wayatatayaba, na ajitie manukato ikiwezekana. Wa yusarriha lihiyatahu, na azichane ndevu zake, asije na midevu imezonga zonga, sikwambii manywele. Kwa kifupi, awe na mandhari na haiba nzuri anapofundisha maneno ya Mtume Muhammad, na si maneno ya Mtume tu, darasa zote hizi. Ndio maana ukaona kuwa sisi wengine tukiingia kwenye darasa tunakuwa wengine, na ukitukuta mitaani tunakuwa vingine. Mimi kuna watu wakiona clips zangu zile kwenye mitandao wanauliza uko Saudia? Uko wapi pale? Msikiti gani ule? Huu hawaujui na ile mengine wanaona imebadilika, lakini ni mandhari yote tunaibadilisha. Na mtu anaweza kukufikiri wewe ni tajiri wa mapesa chungu nzima, vile unapozungumza pale unajiamini, pengine una njaa, pesa mkate na kusumbua, lakini ndio umejipanga vizuri kwa sababu ya kufundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ujipange. An yajlisa mutamakkinan, akae imara kiutulivu, sio kakaa upande hivi, mara kakaa hivi, mara anajikuna shingo, mara anafanya hivi. Akae katika hali ya utulivu, biwaqarin, kwa unyenyekevu, wa haibatin, na heshima, ta'dhiman, kwa ajili ya kustukuza, li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio hayo mambo ya microphone, mara yanakaa sawa, mara yanadondoka, yanatupunguzia hiyo haiba na wakara tunayosema. An yuqbila ala alhadhirina, awaelekee waliohudhuria, wamuone awaone. Isiwe yeye anafundisha alafu kaelekea huku au anamsema mtu mmoja tu kila wakati. Huo si ualimu. Anayekusikiliza akiona unamtizama na yeye anakutizama, anapata hali ya ziada katika kujifunza. Anajua hapa mwalimu anasema jambo kwa kujiamini, hapa kwa kweli kakasirika, hapa anatania. Lakini ikiwa umekaa hivi, ile hutuba za Ijumaa za zamani za kusoma kitabu cha Ibn Batuta, Ibn Nabata, sijui Nubata, kafunika uso, usikum wa nafsi bitaqwallahi amma ba'du, ndugu Waislamu nakuhusieni. Halafu kumuona khatibu yenyewe humuoni, mara sauti imekatika, mara hivi, mashaka makubwa. Inapunguza ule mvuto na heshima ya kile kinachofundishwa, na huwezi kujua anazungumza kwa kujiamini au kwa kubahatisha. Mwanafunzi unapokea message kwa mambo ya ajabu ajabu, ujumbe wake unakuwa ufiki vizuri. Kwa hivyo hilo nalo linatakiwa. Tena kullihim, wote awaelekee, aweze kuwaona, waweze kumuona wote. Isiwe kakaa ana concentrate na mtu mmoja, anamwangalia mmoja, wawili au watatu au kikundi kimoja tu. Ajitahidi kote kule. Ndio maana khatibu anatakiwa azungushe kichwa chake wakati wa kutoa hutuba ya Ijumaa. Isiwe kakamata gongo halafu anatazama miguu yake anasugua chini. Basi ndugu Waislamu, dhambi siku hizi zimekuwa nyingi na zinaa hasa imezidi, la haula. Huyo anakuwa na mashaka. Lazima umma uelekee. Psychology kubwa sana hiyo katika mambo ya lectures, kutoa lecture vile vile inafundishwa. Wala yakhussa biinayati, wala asijihusishe kwa kumshughulikia ahadan mmoja duna ahadin, pasina mwingine. Ikawa yeye anashughulika na mmoja tu huyo huyo, kama kwamba ndio mwanafunzi wake pale, waliobakia wote sio. Nakumbuka zilikuwa darasa zamani, sisi tukienda alafu zinatuchosha. Wamekaa wazee watatu au watano, wamefanya kiduara hivi na vitabu vyao, kila mmoja kakaa na yule shekhe wao na mirfa hapa, ile mirfa ile kama mbuzi ile inanyanyua kitabu. Alafu sasa wengine tumekaa pembeni. Sasa dhahiri dhahiri. Sheikh Said umefahamu hapo dhahiri basi. Wanasema wao wawili tu. Wantakala kagura ila makani akhar, kwenda mahali pengine dhahiri. Si wengine sote tuko pembeni kule, tukasema hii darasa si yetu, ina wenyewe. Hii darasa ina wenyewe, sisi si yetu, tukaiacha. Hilo nalo neno lizingatiwe, asiwahusishe baadhi zidi ya wengine. Aniyaftatiha majlisahu, afungue kikao chake cha darsa, wayakhtimahu, na akimalize, bitahmidillahi, kwa kumsifu Mwenyezi Mungu, wa salati ala nabii, na kumsalia Mtume salam, wa dua, na dua yaliqu bil hali, inayolingana na hali ya pale palipo. Na ikiwa itasikika dua ile ni bora zaidi, lakini hata akisoma kimya kimya shekhe na kila mwanafunzi si tatizo. Mashekhe wetu wa zamani walikuwa na ile rabbana mfa'na bima allamtana, ilikwenda vizuri sana ile. Nimewahi kuisisitiza, lakini naona kama vile watu hawa wanataka kila kitu waniachie mie, na mie sifanyi mengine. Aniyajitaniba, ajiepushe mala tahtamiluhu uqulul hadirina, yasiyobebwa na akili za waliopo. Asizungumze mambo makubwa yakazidi uwezo wa fikra za watu waliopo pale. Akaanza na mahesabu ya logarithm, akaanza na theory ya force of gravity, akazitumbukiza pale mambo ambayo ni physics, chemistry, sio na nini na magumu magumu. Au akaingia kwenye mahesabu ya mirathi magumu ambayo yanahitaji watu masaili yale kukaa kwenye ubao akafundishwa. Asende huko. Ajitahidi sana kuzungumza vitu ambavyo akili za watu zinaweza kupokea kwa wastani wao. Na hapa tunapishana sana. Nataka nikwambieni ukweli kabisa uliopo ndani ya jamii zetu. Kuna watu wana elimu kubwa sana kuliko sisi tunaonekana zaidi kwenye vyombo vya habari Na kwenye madarasa makubwa makubwa na kwenye maredio tunasikika na matv, wanatuzidi wako humu. Lakini ukimpa darasa kufundisha watu watano tu watakimbia, kwa sababu yeye anafundisha viwango vya juu sana, na watu wetu wako katika viwango vya nini? Vya chini. Imekuja kidogo tu hii basi kinaya, kinaya baida, simeiona lawazim zake zimedhihiri hizi hapa, na kule kuna ishtighali, na ishtighali inajuzu irabu mbili ndani yake, si ndio bwana? Dhahiri. Haya, mnaondoka kinaya, lawazimu, baida, ishtighali na nini, mpaka urudi kwenye manahau makubwa makubwa. Basi wataka watu wawili watatu wanaofahamu, wasiofahamu basi wanakwenda zao, wanasema wamekaa wenyewe wanazungumza. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu elimu yake ndogo, lakini fasaha yake ya kuelezea ni kubwa, watu wanajaa wanamsikiliza. Mpaka inatokea wakati mwingine baina ya mashehe choyo, hajui chochote yule, hajasoma sana, unamsikiliza yule. Kasomeshe wewe uliosoma sana wakusikilize. Kasomeshe wewe uliosoma sana wakusikilize. Wapi? Tumefahamiana? Jambo hili lipo kwa upande wetu sisi wanavyoni na liko kwa upande wa wanasiasa. Anaweza kusimama mtu ana degree 3 4, akisema maneno hayafahamiki. Unajua uchumi wetu actually uko kwenye equilibrium mbaya sana hivi sasa. Demand and supply haziwezi kukutana kabisa, zina fluctuate vibaya sana. Nani atashangilia hapo? Nani atashangilia? Ndio maana linaingia jito sema mabati tu, mabati tu, watu kelele. Hazungumzi chochote, anapiga kelele za mabati, lakini watu wanashangilia. Kwa sababu kazungumza jambo ambalo watu wanalelewa. Khatibu nasa bima yaarifuna, semeni na watu kwa mambo wanayoyatambua. Anaweza kuwa hana hoja, mpumbavu tu, lakini kasema jambo watu wamemuelewa wakamshangilia. Na huyu ana hoja za maana, msomi, akasema mambo ya maana wakasinzia kwa sababu ya ufikishaji. Kwa hivyo hili nalo ni jambo kubwa sana, na ndio kazi ya ualimu. Si kila anayefaulu mitihani anaweza kuwa mwalimu mzuri. Wako wengine wanafaulu sana mitihani alafu hawawi walimu wazuri. Anafikiri watu wote wana akili kali kama yake yeye, kumbe humu ndani mna mapocho, mna mambumbumbu, mna tupa tupa wa mutele humu. Sasa unafanya vipi katika kuwafahamisha mpaka mkaelewana? Ndio penye kazi kubwa ya kufundisha hapo na kuhadhiri na kufikisha ujumbe. Haya, kwa hivyo afanye hivyo. Ani yatajannaba ma la tahtamilu uqulu hadhirina au ma la yafhamuna, au kile ambacho hakifahamu min alhadithi, katika hadithi ajiepushe na mambo kama hayo. Katika fani ya hadithi, fani ya tafsiri na fani nyingine zozote, asiingie katika mambo yasiyoeleweka. An yukhtima limlaa, ahitimishe kuimlaisha au kuandika zile hadithi au kufundisha ile darasa ya hadithi, bihikayatin, kwa simulizi simulizi, wanawadir, na vioja vioja au vitu nadra. Ili kupunguza machofu ya watu, lazima awe ana vitu vya kuchekesha chekesha, vya kufurahisha furahisha hivi, hikaya, simulizi. Anaondoka mtu pale ana jambo kakamata, halisahau mpaka kufa. Na vitu nadra nadra ambavyo havipatikani, vionjo wanaita siku hizi vionjo. Sasa humu ndo tunapokuja tukashindana na wengine, ikatokea watu wakalinganisha bila kukusudia kushindana, kufundisha tu, lakini watu wakalinganisha wakaona kuwa fulani ana vionjo na fulani hana vionjo. Mwenye vionjo anasikilizwa zaidi kuliko ambaye hana nini? Hana vionjo. Pilau imetengenezewa kachumbari kwa sababu inapikwa sana kwa mafuta, na mafuta yanachosha yakipita kwenye koo. Kwa hivyo ukipiga tonge nyama, tonge batata, kono kachumbari baba. Sasa mambo kuve safi kabisa. Sahau ile mafuta, sahau ile batata, sahau ile nyama, pige tonge ingine, mambo kwende. Umenifahamu? Halua imewekewa kahawa kwa sababu gani? Huku unapiga utamu, ukija ukapiga uchungu unasahau utamu. Ukipiga utamu unasahau uchungu. Matokeo yake dele zima na kombe moja la halua limeondoka. Unajiuliza ni mimi au kapu? Kwa hivyo vionjo, ili watu wasichoke katika yale mambo, lazima utie nini? Vionjo, mashamra shamra fulani hivi yawemo. Na hasa kama siku hizi watu wamefunga, wana njaa.
Sasa ukipiga piga maneno ikifika 11 hapa mtu ndo anaanza kukumbuka, nimefunga. Wakati ule kwa kasahau saumu kwa sababu uko kwenye vionjo. Buti unazitaka bado? Buti sitaki siku hizi. Mmenipiga kibuti mkadhani mmepata. Riziki mafungu saba. Litarwihi alqulubi, kwa ajili ya kuzistarehesha nyoyo, wa tardi sami, na kufukuza uchofu. Litarwihi alqulubi, kwa ajili ya kuzistarehesha nyoyo, Kiswahili cha bongo kuzikonga nyoyo. Kwa ajili ya kuzikonga nini? Nyoyo za wasikilizaji. Watardi, na kufukuza sami, uchofu. Watu wanachoka, unasema wewe, wanakusikiliza tu. Wewe unatumia mdomo, macho, masikio. Wao wanatumia masikio yao na macho yao tu kwa ajili yako wewe. Hawasemi, wanasikiliza. Watafika mahala watachoka, na hasa ikiwa maneno yako magumu magumu. Kwa hivyo ukitia vionjo na nini, kule kucheka, kuchangamka kidogo, anarudi tena utamu. Ndio ile kapiga halua nyingi, anapiga na kahawa, anasahau utamu, anakuja kwenye uchungu. Akipiga kahawa uchungu kwa mwingi, anarudi kwenye halua, ukashata, utende, anarudi kwenye utamu. Ndio namna kama hivi. Sasa tukiyafanya haya, mtu mmoja sema yule shehe kwa kuchekesha yule. Ndio haya tunayasema na yapo kwenye vitabu. Tumeelewana? Sisi tunafuata vilivyoandikwa na tulivyofundishwa, hatubuni tu mambo tukasukuma. Tumefahamiana? Lakini hizo buti kidogo nyingine tutazipunguza, eh? Umesikia mzee? Mshenga wangu. Haya, kwa hivyo watardi na kufukuza sami uchofu, kuchoka, eh? Ma hiya sunanu allati yanbaghi lilmuhaddithi an yatasadda litahdithi fiha? Ma hiya sinnu, ma hiya sinnu, ni umri gani allati ambao yambaghi inatakikana lilmuhadithi, kwa maana hadithi, an yatasadda, kujitokeza, litahdithi fiha, kufundisha hadithi ndani yake. Awe na umri gani kuanza kuwa mwalimu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtu ambaye anaanza kutoa zile hadithi, sio kuzitafuta. Kuzitafuta anaweza akaanza mdogo, lakini kuanza kutoa fani ya hadithi kuna umri maalum au anaanza tu umri wowote? Ndio swali analouliza sasa, anajibu ukhtulifa fi dhalika. Ukhtulifa, alifu naomba uitie dhumma na te katikati uitie dhumma. Ukhtulifa fi dhalika, pangesema ikhtalafa alulama fi dhalika ingekuwa mabniu lilmalumi. Ukhtulifa fi dhalika mabniu lilmajhul. Pamekuwa na tofauti za wanazuoni katika hili kwamba umri gani hasa mtu ndo akae kitako awe sasa anafundisha fani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqila 50, ya kwanza ikasema awe na miaka mingapi? 50. Mimi na 54 hivi sasa, msitie shaka tena kwenye kauli ya kwanza, mimi nishavuka. Tumefahamiana? Faqila, basi ikasemwa 50, miaka 50 mtu afike ndo aanze kufundisha hadithi za Mtume. Miaka yote awe kazi yake kusoma tu. Waqila, na imesemwa 40, miaka 40. Waqila ghairu dhalika, na imesemwa soko hayo, yani chini ya hapo au zaidi ya hapo. Wasahihu, na kauli iliyo sahihi, annahu, ya kwamba mata taahala, wakati wowote atakapopata sifa, wahtija, na pakahitajika, ila ma indahu, alichonacho, jalasa litahdithi, ataanza kufundisha hadithi, fi ayi sinin kana, katika umri wote atakaokuwa, ikiwa atahitajika kufundisha. Hiyo ndo kauli iliyo sahihi. Itakapokuwa tu mahitaji yashakuwa tayari, hata akiwa na chini ya miaka 50, hata akiwa chini ya miaka 40, afundishe ikiwa pana mahitaji. Ikiwa hapana mahitaji, wako wana hadithi wa kutosha, basi tunaweza tukasubiri hiyo miaka 50 au miaka 40. Haya, asharul musannafati fi, mashuhuri katika vilivyotungwa kuhusu fani hii. Kitabu cha kwanza Aljamiu li akhlaqi rawi, kikusanyo cha tabia za mpokezi. Kikusanyo cha tabia za nani? Za mpokezi, aliyekuwa anapokea hadithi awe na tabia gani. Wa adabi samii, na adabu za msikilizaji hadithi. Lilkhatib al-Baghdadi, cha bwana Al-Khatib al-Baghdadi. Tumemuona Al-Khatib al-Baghdadi katunga vitabu vingi kweli kwenye fani ya hadithi. Kila tukenda tunamkuta, kila tukenda tunamkuta. Hicho kikipatikana kitaeleza kwa kirefu haya yaliyosomeshwa hapa. Cha pili, Jamiu Bayani al-Ilmi, Kikusanyo cha kubainisha elimu, wa fadlihi, na ubora wake, wa ma yambaghi, na kinachotakikana, fi riwayati, katika mapokezi yake, wa hamli, na kubeba kwake hadithi, li Ibn Abdul Barr, cha Ibn Abdul Barr. Vitabu hivi viwili vinatoa maelezo ya kutosha juu haya ambayo tumeyasomesha kwa leo. Na tunasema leo darsa tunategemea kuifunga ili tuje tuanze baada ya 6 min Shawwali, na sasa ni saa 11 kasorobo, hatuendelei, lakini tutatoa nafasi kwa ajili ya maswali yanayohusiana na mada, na kama hayapo tutatoa maswali yoyote yanayohusu dini ya Kiislamu. Lakini kwanza haya yanayohusiana na mada yaulizwe kama yapo yanayohusiana na mada. Kama hayapo, tutakapokuja kuanza tena kitabu hiki tutayatolea nafasi, hasa tutakapomaliza kitabu tutatoa fursa. Naam, Badru.
Swala nyingi ambazo yapo sasa hivi kuhusiana na
Ndio,
pahali kwa mfano wake, kama kuna katazo fulani ambalo linakatazwa mpaka leo, maanake limezidi kwa kwamba kuna vitu bid'a ambayo ni wafanya. Sasa baadhi ya mashehe wanasema kwamba kuna bid'a zile ambazo zilikuwa ziko dhalala, ambao dhalala wenyewe ni ambao kila mmoja yuko ndani ya moto, lakini kuna bid'a hasana. Sasa kidogo hadithi kidogo nataka ufafanuzi kidogo pia.
si hadithi hiyo. Hilo swala halihusiana na fani ya hadithi. Hivyo hilo swala liloulizwa linahusiana na fani hii tuliyosomesha au liko nje? Nitajibu, sisemi sijibu po. Mimi sisemi kwamba silijibu hilo swali lako, usiogope kabisa, wewe utajibiwa. Na hata kama hujaridhika utajibiwa tu. Kuridhika ni haki yako, unaweza usiridhike na jawabu la mwalimu bwana, si lazima ukubaliane na mimi hata kidogo. Mimi katika darasa yangu hii silazimishi mtu akubaliane na mimi kila ninaloliamini mimi au kuliwaza mimi. Hapa tumekuja kufundishana. Lile ambalo limekubalika katika elimu na umeliona lina nguvu, shika. Lile ambalo umeliona halikubaliki katika elimu, halina nguvu, hata kama nimelitetea mimi, unaweza kuliacha. Mimi si maasum bwana, mimi sijakingwa na makosa hata siku moja, mimi ni binadamu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo hatulazimishani misimamo, tuko huru kabisa. Darasa hii ni ya watu huru. Kuna kitabu kimoja kaandika mtu mmoja, anakiita Maudhu'ul Bid'ati baina almuwassi'ina walmudayyiqina, maudhu ya bid'a baina ya wenye kutanua na wenye kufinya maana ya bid'a. Kitabu hicho kaeleza mambo mazuri sana na mengi sana, na kahitimisha vizuri sana mle ndani. Yeye anavyosema, kweli Uislamu umekataza bid'a, lakini kuna watu wamekwenda mno katika kuelezea kila kitu, hii bid'a, hii bid'a, hii bid'a, wameingiza mambo tele mengine yana njia, si bid'a anavyosema. Na kuna ambao wamejibweteka wakaona kama bid'a zote zinafaa tu, hakuna bid'a mbaya hata moja. Kwa hivyo akapita kati na kati, lakini kalifafanua kwa kirefu sana. Kitabu chake ni kitabu cha mtu kufanya PhD, shahada ya tatu. Kalizungumza ile kwa kirefu. Najua Badru wewe linakupa shida kwa sababu wewe unatoka toka sana nje na unakutana na watu makundi mbalimbali. Sasa ukifika huku unakuta wengine wanatetea jambo hili, ukifika huku wanalikataa jambo hili, ukifika huku kuna watu jambo kilikataa yeye tu basi lishakuwa bidaa, madhali yeye kalikataa. Na mwingine akikubali yeye tu hii sunna ishakuwa sunna kwa sababu kakubali yeye tu. Umenifahamu? Shekhe, hebu kunywa kikombe kimoja cha kahawa, sunna tu, keshaiita sunna kunywa kahawa. Umenifahamu? Kwa sababu anataka yeye akupe kikombe cha kahawa, anaiita sunna. Na mwingine akimwona mwanafunzi kabusu mkono wa mwalimu wake akasema bidaa hiyo. Hajui kwamba Ibn Abbas amebusiwa mkono na wanafunzi wake, na ziko hadithi mbalimbali na mambo chuo. Hassan bin Thabit amebusu mkono wa Ibn Abbas na wao ni masahaba wote. Lakini anakwenda mwingine katika kukataza mno mpaka anafinya, na mwingine anakwenda katika kuruhusu mno mpaka anatanua kupita kiasi. Msimamo mzuri ni wa wastani. Yako mambo tunaweza kusema haya hayakubaliki katika Uislamu, yameingizwa na hayana faida yote. Na kuna mambo yanaweza kuwa katika milango ya istihsani, yanaweza kuwa katika milango ya maslahi katika Uislamu, yapo na ziko namna zake. Lakini sema hiyo mada ni pana kidogo.
Na inataka itolewe katika mazingira ya watu wametulia. Hakuna habari ya watu kukaa kushindana hivi kuwe mmemsikia shekhe alivyosema mtakoma safari. Hayo haiwezi kutusaidia. Kuna watu wanafanya maulidi kwa inda kwa ajili ya watu ambao wanayapinga maulidi, na kuna mtu anayapinga maulidi kwa inda kwa sababu ya watu wanaokubali maulidi. Yote hayo sio, tumefika mahala pagumu, tumefahamiana, lakini inshallah tutalipatia nafasi, tutalieleza kwa kirefu. Wewe unapenda sana niyazungumze mie mambo haya, unadhani mie watu wote wananiamini? Kuna watu mie hawanitaki kabisa, wana fikra zao huko, hata nikisema mie la ukweli hawataki. Usifikiri hapo bwana Badru kwamba watu wote wananikubali mie. Wewe unanikubali na hakika.
Tatizo limoja limekuwepo, watu wanapoteza watu wengi sana kiasi.
Sasa ndo tufanyeje? Tutaendelea tu.
Sasa hivi imekuwa watu wanawakimbia. Nimekutana na mtu mmoja anasema vipi, mimi nasali raka 20 bwana, Mtume kusali raka 20, sasa raka 8 tu.
Ndio
Nikamwambia sikiliza, kila mmoja katika ibada, hata ikiwa Mtume hakufanya, lakini ukifanya, kwani tarawih si unaweza kusali hata sala 1000. Nenda kaulize.
uwezo wako kwani Ubay bin Ka'b sikasali 36 naye ni sahaba?
Mwisho
Haya, twendeni mwingine mwenye swali. Naam.
Hapa hii bwana bidaa, hii ni bidaa. Lakini mimi ninapokumbuka nilipokuwa mdogo nyumbani kule nyumbani, bibi yangu alikuwa akifanya kitu ndio kama hivi kupiga kitu, unaleta bidaa wewe, ina maana hii bidaa lazima kwenye dini, ndio hata katika jamii unaweza kufanya jambo kwamba sasa wewe unaleta bidaa au kilugha, maana pengine.
Katika matumizi ya lugha bid'a manake ni kitu kilichozuliwa, hakikuwepo mwanzo tu, lakini katika dini ni jambo ambalo limebuniwa, haliendani na misingi ya dini yenyewe. Kwa hivyo katika matumizi ndio yale usema mtu anaitumia sunna kwa kunywa kahawa. Karibu kahawa sunna tu, kwani mtume wapi alikunywa kahawa mpaka ikawe sunna? Au alifundisha watu wanywe kahawa, au ilinywa kahawa yeye akasema kunyweni, au akaridhika? Kwa hivyo wakati mwingine tunakwenda vibaya katika matumizi. Wakati mwingine tunakwenda vizuri. Kwa mfano kafa mtu, pametokea faradhi hapa, ingawa haijasemwa katika dini kufa mtu ni faradhi, lakini imefahamika kwamba ni jambo la lazima. Au twende nyumbani tukale, faradhi yako ipo, maana kile chakula cha lazima. Haya ni matumizi ya kilugha, si matumizi ya kisheria. Naam, swali jingine kama lipo, nitakuja huko. Naam, Sheikh, mnamsikia nyie? Basi tutakupa nafasi uliandike swali lako, sauti imekwenda mbali. Haya, tutakusikia, lakini sauti haitoki miguuni, inatoka mdomoni, ndio tatizo lake.
Walikuwa makundi 71, 70 motoni, falka 71. Na Manasara walikuwa falka 72, 71 motoni. Waislamu walikuwa falka 73, kuna falka 73, 71 motoni. Kundi moja la peponi, ndio nataka kujua.
Sawa. Hadithi inosema kuna makundi Uislamu utakuwa na makundi 73, 72 atakwenda motoni, au kitu kama ihda wa sabina, kitu kama hivyo, lakini 70 na au sio? Sasa anataka kujua ili kundi la peponi ni lipi. Aliulizwa Mtume akasema kundi la peponi ni ile ambalo litafata yale ambayo mimi ninayafata, nayoongoza mimi, wakiyafuata yale nayoongoza mimi ndio watakwenda peponi. Kwa hiyo keshajibu Mtume, kwani tunatakiwa kujibu sisi kwamba kundi la peponi ni Ibadhi, au kundi la peponi ni Shia, au kundi la peponi ni Sunni, au kundi la peponi tarika Kadiria, au kundi la peponi tarika Shadhilia, au Nakshabandia, au Baalwi, au nani? Mtume kashasema wale ambao watafata mwendo wangu ndio kundi la wapi? La peponi. Hakuna haja tena kulitafuta kundi la peponi, ndio kumfuata Mtume. Sote tujitahidi kumfuata Mtume Muhammad sallam, tuwe katika kundi la nini? La peponi. Tukenda kwenye mambo mengine tutaingia kimadhehebu zaidi. Naam, swali jingine kule, na mmeona kama mikono kunywa. Bwana Manywele kama mimi. Na mimi nazo bwana, mmezifunika kwa kofia tu. Haya, sema.
Jana tuzungumzia zaka.
Ndio.
Kuna matajiri wengi tunaona wanasema wanatoa zaka, lakini kiwango ambacho tunasikia mashehe wanasema kumpe zaka mtu ambaye akipata ile zaka anaweza kujiendeleza kimaisha, lakini unakuta mtu anatoa 20,000, wengine 100,000, 50,000, kama mko pengine mtaani kwa watu wawili mnatoa hizo, alafu bosi anasema anatoa zaka hii vipi?
Ndio tumesema kwamba suala zima la zaka ni changamoto kubwa sasa hivi kwa Waislamu. Changamoto ya kwanza watoaji wenyewe, lakini changamoto la pili wale wanaopewa kusambaza.
Changamoto ya tatu, wapewaji zaka wenyewe. Na changamoto ya nne, zaka na malengo ya kuondoa umaskini. Ngoja tulia, hilo ni changamoto. Sasa hata nikikujibu hapa, maswali yamo kwenye vitabu, wanauliza watu, wanajibiwa. Tatizo haliko kwenye kuuliza na kujibu, tatizo kwenye utekelezaji. Na utekelezaji wake ilitaka sana Waislamu wanazuoni wakae kwa pamoja kwenye semina wazungumzie changamoto ya utekelezaji wa nguzo hii ya zaka, halafu waite matajiri wazungumze nao, waweke mkakati tunaondoka vipi kwenye hili. Lakini kwa kupiga kelele tu hizo hazitoshi, wapeni nini? Kila siku tutaendelea kupiga kelele hiyo, hatufikii malengo yanayotakiwa. Kwa hivyo hilo naliondoa katika kiwango cha swali hilo. Sasa ni changamoto inayotaka kufanyiwa nini kazi. Subiri, kuna mwingine
Mimi naulizia katika vile vionjo na vitu nadira nadira anavyotoa ule shekhe, ni lazima viwe vina ukweli au hata kama vya uongo, lakini mradi tu kufanya akili za wanafunzi ziwe
Vizuri, kauliza swali zuri sana. Vinatakiwa viwe vya ukweli, ziwe sio vya uongo au vitu ambavyo vinawezekana kutokea, sio hikaya za Abunuwasi na Bulicheka. Tumefahamiana? Au kama atachukua hekaya aoneshe hii ni hekaya ya kubuni, lakini ndani yake limo fundisho. Alimradi jambo kubwa watu wajifunze kitu kutokana na lile analolisema kuliko tu kupata burudani. Naam, swali jingine kama lipo. Kwa leo tuishie hapa. Salamu. Naam, uliza.
Shehe, napenda kuifuturisha.
Ndio.
Unajua baadhi ya waheshimiwa sema baadhi ya sio wote wakasema leo nafuturisha mahala fulani, lakini matokeo yake pale akaitwa waziri, mkurugenzi, kuna mimi na rafiki yangu hapa tumehitaji hasa tufuturishwe, hatualiki. Sasa anakuja pale mheshimiwa, matumizi yake vyakula vyako pale, anashika anakamata anatupa. Mwisho wa habari, baada wale kushukuru wale kufuru ndio katualikaje. Sasa je, huyu mtu aliowaita kuja kufutari kufanya kitu kama vile fulani, hakuwatafuta wale walengwa. Je, huyu ana yani Mwenyezi Mungu anampa ujira gani? Na ndio anaitakidi kwamba mimi nafuturisha.
Sawa, vizuri. Katika mialiko kuna mambo mawili. Kuna sadaka na kuna karamu. Karamu anaitwa alokuwa na uwezo na asokuwa na uwezo. Sadaka anapewa asokuwa na uwezo tu. Sasa katika kufuturisha, madhumuni yako ni karamu au madhumuni yako ni sadaka? Ikiwa madhumuni yako ni karamu, basi mtaalikana nyote, mwenye uwezo tu, au asokuwa na uwezo pia atakuwemo na mwenye uwezo pia atakuwemo. Hiyo ni karamu. Lakini kama kusudio lako kumfuturisha mtu ambaye hana uwezo au hana uwezo wa kula futari ya kiwango kile, anza kuwa na uwezo wa kula futari, mwenzangu na mie makopa anayaweza, lakini pale pana makaroni kwa nyama, pana supageti, pana zungusha mkono pale kubwa sana. Kwa hivyo ikiwa unataka kumtia furaha huyu mnyonge ambaye futari hizi haziwezi, basi mahala pake ni kualika watu wasiojiweza. Tumefahamiana? Lakini kama unataka, kama mie na uwezo wa kupata futari, lakini leo ukasema shekhe, twende kwa futuru kwangu, kwani mimi maskini unanipa sadaka? Si unanialika tu nifurahi, karamu haikataliwi hiyo. Lakini sasa tunachosema, tatizo la wakubwa zetu katika nchi hii mawili, ama wanakuwa hawana wa kuwashauri kwa kuambia ukweli kwa karibu. Wale wapambe wa karibu wao badala ya kuwashauri jambo la ukweli wanawaambia jambo la kufurahisha tu, hawamwambii jambo la ukweli. Kwa hivyo likikosewa ndo linakwenda hivyo hivyo, ndo ukaona wasema kweli kama mimi na wewe tuko hapa mpaka sasa hivi. Lakini wale wenye tabia nyingine sasa hizi hawako hapa, wako mahala pengine. Umefahamu sijui? Tuseme la ukweli. Ukweli ni kwamba ikiwa anakusudia kualika watu wakubwa anaweza kufanya hivyo, hiyo ni iftari ya wakubwa, karamu. Lakini akitaka kusaidia wanyonge, bora akakae na wanyonge. Kwa mfano ukisikia kiongozi anakwenda kula katika pamoja, atafuturu pamoja na mayatima, umenifahamu? Au leo atafuturu msikiti fulani pamoja na watu wote watakaosali hapo msikitini, awe tajiri awe maskini, basi itakubalika hiyo. Kwa mfano akaamua kuja msikitini hapa, akasema leo watakaosali magharibi wote iftari inakuja hapa, tutafuturu hapa hapa, na kiongozi akaja hapa akafuturu hapa, wala si tatizo.
Lakini watu wa ulinzi na usalama nao watasema nini? Maanake wana jukumu la kulinda. Na msikiti wetu kama huu umekaa vichochoroni, na nchi yetu ilivyokuwa hii, anaweza kuwa rais hapa anafuturu mtu mmoja akarusha chupa ya kinyesi kupitia dirishani hapo. Tunaijua nchi yetu ilivyo. Ndio maana wakati mwingine vyombo vya dola visema, mzee hapa sipo, utakwenda msikiti Mwembe Shauri, kwa sababu una ukuta, ulinzi utazungukwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunasema zitofautishwe baina ya karamu na sadaka. Yote yanafaa, lakini wapi anatoa sadaka, wapi anafanya karamu, ndio mambo ambayo inaonekana hawakuyatofautisha. Swali la mwisho, nimeona mkono kwa
Kuna sita nalo vile vile.
wana hapo pana mambo wako waliotawili kufungwa kwa majini, sio manake wale majini wanafungwa, manake watu wenyewe wanafanya ibada kiasi ambacho majini wanakuwa wanafungika, hawana kazi za kufanya. Sio kuwa majini wanafungwa maanake kwamba wale majini wamekaa wakati wa mapingu. Wako wanaosema hivyo, lakini iko tawili ya pili inasema kufungwa kwa majini manake watu kuwa sasa hawana madhambi wanaoyafanya wakimcha Mungu, kwa hivyo wale majini wanakosa cha kuchochea. Tuseme kwa mfano, kuna nchi unasema askari hana kazi ya kufanya kwa sababu kila raia ana nidhamu na anafuata sheria. Kwa hivyo askari kazi yake nini? Kwani askari kazi yake si kusimamia amani na kuwakamata wale wenye kuvunja sheria? Sasa kama hawapo wenye kuvunja sheria, au kuna nchi inasema magereza ni matupu, magereza matupu, askari magereza hawana kazi, wanalima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna wahalifu wa kwenda. Lakini sio kwamba wale hawapo, wale wapo, lakini hawana kazi ya kufanya kwa sababu watu hawafanyi maasi, na hiyo inategemea ucha Mungu. Tufike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waliokosa wamekosa, wavumilie.